Global TV leo imefika maeneo ya Kijichi jijini Dar es Salaam. Hii ni mara baada ya kupata taarifa kwamba kuna mama anauguliwa na binti yake mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu. Anasumbuliwa na tatizo la moyo, lakini ukimtazama mtoto huyu unaweza ukadhani labda ana miezi 6 kwa jinsi ambavyo hali yake imedhoofu. Nipo naye hapa, tutaenda kuzungumza naye kiundani zaidi ili tujue tatizo hasa ni nini. Habari yako?
Salama, habari za leo?
Njema, pole sana.
Asante, nashukuru.
Labda unaweza ukatuambia tatizo hasa lilianza lini mpaka hali ilipofikia?
Tatizo la mwanangu, nilimzaa akiwa na tatizo hili. Toka alivyotoka tumboni, akatoka na hili tatizo la moyo, alikuwa na matundu na mishipa imekuwa interchange. Kwa hiyo mwanangu amesumbuka sana, ana hii shida ya moyo. Ameshafanyiwa operation kama mnavyomuona, na najua Watanzania mlinisaidia sana kipindi cha mwanzo nilivyokuwa niko India. Nilimpeleka mtoto akiwa na umri wa miezi 6. Akaenda nikakaa pale hospitalini, akafanyiwa operation akiwa na hiyo miezi 6, na akakaa ICU ndani ya miezi 3 kule India. Alipata matatizo mengi sana kutokana na hiyo tatizo lake la moyo. Alipata matatizo mengi alivyofanyiwa operation, alivimba mwili mzima, akapata cardiac arrest, akazima masaa 2, alikaa ICU miezi 3. Kule India mimi nilikaa miezi 4. Lakini ile operation ya kwanza ilienda vizuri, alizibwa matundu, ya pili ndo ikafeli, ambapo kuna kitu walimwekea ndani ya moyo. Kama mnavyomuona, anashindwa kuhema vizuri, anapata tabu. Madokumenti yake ndo haya, makaratasi yote ambapo nilienda hiyo hospitali inaitwa Wockhardt Hospital kama mnavyoona hapa. Kwa kweli huyu mtoto ameteseka sana na anazidi kuteseka. Hiyo operation yake hiyo nyingine ya mishipa ilifeli. Kwa hiyo Watanzania, naombeni mnichangie. Mimi ni mama, niko tu hapa nyumbani, sina uwezo. Kwa kweli naombeni msaada wenu sana, mnisaidie tafadhali.
Pole sana. Na labda hapa nyumbani unaishi na nani?
Hapa nyumbani naishi mimi na huyu mtoto, naishi na binti yangu, lakini binti yangu sasa hivi hayupo, binti wa kazi ameshaondoka kutokana sijamlipa hela. Amekimbia.
Okay, umesema kwamba huko nyuma ulishawahi kuchangiwa na ukafanikiwa mkafika mpaka India mtoto akatibiwa, lakini sasa hivi umerudi tena kwenye vyombo vya habari unahitaji msaada. Nini hasa kilichosababisha mpaka sasa hivi mtoto tena anakuwa na hali?
Kinachosababisha mtoto anakuwa na hali hii kwa sasa hivi ni ile mishipa miwili mikubwa ambayo iko interchanging, ambayo hiyo mishipa ndio inasababisha anashindwa kuhema, anabanwa na pumzi. Sorry.
Pole.
Hivyo mwanangu anateseka, naombeni mnisaidie, nahitaji msaada jamani. Yaani sio uongo kama mnavyoona. Nahitaji msaada, mnisaidie. Hata naomba vifike kwenye vyombo vya serikali, nahitaji serikali ingilie kati, kwa sababu ni pale Muhimbili wameniambia kwamba hawawezi na wamenipa rufaa kwamba niende nje. Madocuments yote haya hapa ninayo, naweza nikawaonyesha pia. Kwa nahitaji tena nirudi kule India. Waliniambia nirudi baada ya miezi 6, lakini mpaka sasa hivi kutoka na uchumi wangu sio mzuri, siwezi kufanya kazi yoyote kama nilivyokuwa nafanya mwanzo. Ninaishi tu na huyu mtoto, sina kipato chochote. Mara ya kwanza kwa kweli nijipeleka mimi mwenyewe, niliuza vitu vyangu vyote, biashara zangu zote zimesimama mpaka sasa hivi sifanyi chochote. Kwa hiyo nahitaji msaada wenu, mnisaidie sana.
Madaktari wamekuhakikishia kwamba endapo mtoto atapatiwa matibabu anaweza akapona kabisa na kuwa vizuri, akacheza, akafurahi kama watoto wengine.
Madaktari wamenihakikishia na barua ninazo, wameniambia kwa kweli mtoto anahitaji matibabu, anahitaji kupata dawa, anahitaji tena afanyiwe hiyo, wamwekee raba nyingine kama ile walikuwa wamemwekea mwanzo lakini ikawa imefeli. Kwa hiyo mtoto atakuwa na amani, atacheza, atakuwa vizuri.
Changamoto kubwa unayoipitia sasa hivi wewe kama mama ni ipi?
Huyu mtoto kwa kweli ni hawezi kulala hivi hivi mpaka nimzungushe, nitembee, niende huko, nimbebe mgongoni. Maziwa ambayo yameandikiwa na daktari, maziwa ni ya gharama, siwezi, nashindwa hata yani nashindwa nifanyeje. Naomba yale maziwa. Maziwa hayo yanaitwa Isomil namba 3, kutokana na umri wake ndio inabidi anywe haya maziwa yanaitwa Isomil, na ndo maziwa ambayo akinywa haya anakuwa na nguvu hata ya kukaa, kwa sababu mwanzo alikuwa hakai. Akila chakula kingine anatapika, kuhema inakuwa tabu. Dawa zake Muhimbili, kila baada ya siku 10 lazima niende Muhimbili nikachukue dawa zake. Dawa ziko stoku, yani ana stoku ya dawa, ni kwamba kama nimefungua pharmacy humo ndani. Unaona, kwa hiyo ninapata changamoto, nakuwa nashinda, yani huyu bila AC halali. Anakuwa na sweat, ana sweat, anatoa jasho. Yani ni kwa sababu leo tu hali ya hewa kidogo iko hivi, lakini kungekuwa kuna jua hapa mngekuwa mnamuona ni anachuruzika kila kitu. Yani anachuruzika maji. Huwa, yani huyu mamangu jirani yangu hapa anajua kila kitu.
Sawa, na vipi kuhusu baba yake? Yupo wapi na anajihusisha vipi na hili swala?
Babake kwa kweli yeye ni dereva taxi, anaendesha tu gari, hana kipato kikubwa cha kusema kwamba atasaidia. Ndio anasaidia kununua maziwa, labda kununua umeme, pempazi nini, hajanitupa, sitaki kusema kwamba amenitupa sana, ananisaidia hivyo hivyo, lakini kwa matibabu haya makubwa uwezo hana. Tumeshauza kila kitu pamoja, akiwa naye anasaidia pia. Siwezi kusingizia nikasema kwamba hasaidii kabisa, hapana.
Kiasi gani cha pesa ambacho kinahitajika ili sasa mtoto aweze kutibiwa na aweze kupona na kuwa vizuri kama watoto wengine?
Kutokana na maelezo na barua ambayo nimepewa kutoka kule Wockhardt Hospital India, wameandika nilipe dola 12,000. Wameniambia niende na dola 12,000 kutokana na mwanzo niliondoka, niliacha kwanza deni. Deni kubwa, wakaniambia kwanza wewe huwezi hata kulipa hii hela. Wewe nenda kwanza nyumbani, kakae na mwanao miezi 6, ikishaisha miezi 6 atakuwa amepata nguvu, mrudishe tena. Nilichangiwaga na Watanzania kipindi cha mwanzo, nikalipa deni nusu ya ile. Kwa sasa hivi wameniambia kwamba nikienda, wameniandikia budget ya mtoto kukaa pale, mtoto kufanyiwa matibabu, kila kitu, kwa muda kama wiki 2 au 3 hivi. Wameniambia niende na dola 12,000. Mwanzo waliniambiaga niende na dola 10,000, lakini baadaye ikaja ikawa zaidi ya ile. Ikawa kubwa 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 mpaka nikaja nikaomba misaada.
Tatizo mtoto lilimwanza vipi?
Tatizo la mtoto nimemzaa na tatizo hili hili alivyozaliwa tu akagundulika kwamba mtoto anahema, anatoa sound ambayo sio kawaida na watu wengine, na watoto wengine. Kwa hiyo wakawa wamejua kwamba huyu mtoto atakuwa na ugonjwa wa moyo. Wakampima vipimo vingi, sijui x-ray, sijui nini, CT scan, kila kitu. Wakajua kwamba huyu mtoto ana matatizo ya moyo na mishipa ya moyo ina matatizo pia. Kwa hiyo alianza kutibiwa pale pale nilipokuwa nimemzaa. Mpaka hivi sasa hivi bado anateseka.
Ombi lako kwa Tanzania ni lipi?
Naombeni msaada, mnisaidie, ninaomba serikali pia inisaidie, na kuomba baba yangu Magufuli, mtetezi wa wanyonge. Mimi kama unavyoniona hapa na mwanangu, naomba unisaidie baba yangu, nisaidie tafadhali. Sina uwezo, naomba tafadhali unisaidie baba. Naomba hii taarifa ikikufika please, nakuomba. Nakuomba unyoshe mkono wako. Mimi ni Mtanzania, sina kitu. Na mwanangu huyu hapa, ili tumuokoe tu maisha yake yeye, sio mimi, ni yeye, malaika wa Mungu.
Mtu ambaye ameposti ile tatizo la mwanao kwenye akaunti yake Instagram, labda tuambie ulimfikia fikia vipi na ilikuwaje kuwaje mpaka akakufahamu?
Jacqueline Wolper kwanza Ni rafiki wa baba yake na huyu mtoto, walikuwa wanajuana wenyewe. Alafu kingine, mimi wakati natoka India narudi nyumbani, tulikuwa kwenye ndege, kwa sababu unapotoka India lazima upite pale Dubai ili ubadilishe ndege uchukue ya kurudi huku Tanzania. Kwa hiyo tulikutana pale airport. Tulivyokutana airport akasema huyu ndo mtoto, huyu ana tatizo, nikamwambia ndio ndo huyu. Kwa hiyo alimuona mtoto alivyokuwa, yani yuko mahututi, amewekewa gesi huku. Kwa hiyo alivyomuona Jacqueline Wolper aliona huruma sana, kwa sababu alimuona hivi akasema kwa kweli nitakupigania, nitakupambania mpaka tumuokoe huyu mtoto, tujue tunafanyaje. Ikipita hiyo miezi utanitafuta tena. Ndio na mimi tena nikamtafuta, nikamDM tena kwenye nini ile wanaita mtandao gani ule, Instagram. Nikamtumia message nikamwambia dada yangu naomba tena unisaidie kwa sababu muda ushapita, ishapita miezi 8 sasa hivi. Badala ya miezi 6, kwa sababu mtoto ashaanza kuumwa, nimelazwa Muhimbili mara nyingi. Kwa hivyo ndivyo nilivyokutana na Jacqueline Wolper kwenye ndege nilipokuwa narudi kutoka India kwenye matibabu.
Tumemsikiliza mama hapa alivyokuwa anaongea, anaonyesha ni jinsi gani anaumia. Tatizo la mwanae linamtesa. Kama umeguswa na tatizo la mtoto huyu na ungependa kumsaidia kwa namna yoyote ile, basi tumia hizo namba ambazo zinapita hapo chini na utamfikia. Mimi naitwa Memorize Richard, nyuma ya kamera nipo na Juma.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Products. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.